Hii ni DALADALA TV, ni update kutokea mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha, kesi iliyokuwa inamkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Leo shahidi wa nane upande wa jamhuri ameendelea kutoa ushahidi wake katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Magdalena Mallya mwenye umri 32 leo ameieleza mahakama kuwa alitishwa kwa bastola na Sabaya alipomfuata kumuomba amwachie mume wake Bakari Msangi aliyekuwa amemteka. Akihojiwa na jopo la mawakili sita wa uteuzi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, shahidi huyo amesema pia baada ya Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini, baada ya kuachiwa alikuwa na damu masikioni kutokana na kipigo. Amesema wakati akiwa ametekwa Msangi alikuwa amefungwa pingu na kamba miguuni, na alipofika hoteli ya Tulia, Sabaya alimruhusu wazungumze akiwa chini ya ulinzi. Akihojiwa na wakili Edward Ngemela, shahidi huyo amesema baada ya kutishiwa kwa bastola na kutukanwa aliripoti polisi. Kesi hiyo inaendelea mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha. Endelea kufuatilia DALADALA TV kuendelea kupata update mbalimbali. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Shango Asman.